Maalum. Ni mwendelezo wa maombi yetu ambayo tumekuwa nayo. Katika vitu 9 tulivyokuwa tunaombea au kupambana navyo, kuna kipengele cha wezi wa hatima. Wezi wa hatima. Hiki nataka tukifanyie kazi tena na tena. Ni muhimu sana tukifanyie kazi tena na tena. Tuelewe halafu tukifanyie kazi. Katika Biblia, ukisoma Biblia yako kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 13, Yesu anafundisha maneno yafuatayo. Mstari wa 24. Akawatolea, Mathayo 13 mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, sema watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili andiko lina mambo mengi, yani lina utajiri wa mafundisho, lakini ninachotaka kuzungumza ni kile kipengele tu cha mwenye shamba kulala, halafu adui yake akapanda magugu. Hii inaweza ikafanana na maisha yetu. Tunapojisahau, adui anaweza akapanda magugu. Katika maisha yako, ukijisahau kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la kutafakari neno la Mungu, kwenye eneo la ibada, adui shetani anaweza akapanda magugu. Shetani anaweza akapanda magugu ya kiafya. Shetani anaweza akapanda magugu ya shida kwenye ndoa yako. Shetani anaweza akapanda magugu kwenye huduma yako. Magugu yaweza yakawa ni mawazo yaliyo kinyume na neno la Mungu. Magugu yaweza yakawa ni nguvu inayopandwa ndani mwako kupambana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sasa katika kutafakari unaweza ukaelewa ya kwamba viko vitu katika maisha ambavyo huwa vipo kwenye maisha yetu tusivyovipenda. Unashangaa tu mambo yanaanza, mambo ambayo hukutarajia wala hukudhani yatakuwepo, yanaanza tu. Kwa hiyo hapo unaelewa kuna kitu kinachofanya kazi, kwa sababu kila mmoja wetu kwa mujibu wa Yeremia, hebu tuangalie Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4.
Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ina maana hili neno halimaanishi tu kwamba ni kwa upande wa Yeremia. Ina maana hivi, kila mmoja wetu kabla hajatungwa mimba katika tumbo la mama yake, Mungu anakuwa ameshamjua na kukusudia mambo fulani katika maisha yake. Sasa hayo mambo Mungu ambaye ameyakusudia lazima yaje yafanyike katika maisha yake huyu mtu. Lakini anguko kwa maana ya dhambi na baadaye utendaji tu wa ibilisi huweza kugeuza lile kusudi. Inaweza ikaweko nguvu inayopambana, kwa sababu lile wazo la Mungu la mwanzo juu ya maisha yako, hilo ndilo hatima yako. Mpango Mungu alionao juu ya maisha yako, hiyo ndiyo hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukakuta maisha yako yako vinginevyo. Mfano, Paulo alikuwa amekusudiwa na Mungu kabla hata hajazaliwa aje kuwa nabii, mwalimu, mtume wa mataifa. Lakini shetani katika kubadilisha kusudi, katika kubadilisha hatima za watu, alipanda kwenye moyo wake hiyo hali ya kupambana na kanisa. Kwa hiyo hapo ina maana wakati anazaliwa liko jambo lilifanyika kubadilisha hatima, kubadilisha kusudi la Mungu katika maisha ya Paulo. Sasa kinachoweza kubadilisha tukarudi katika kanuni na msingi ni maombi tu. Ndicho kinachoweza kutuponya. Kwa sababu wengine hata tukiokoka bado namna ambavyo ibilisi alikuwa ameshaanza kuprogram kwenye maisha yetu huwa inatushinda. Mawazo hayakubali kurudi kwenye kila ambacho Mungu anasema. Tunajikuta tumeendelea kukamatika kwenye upande ule tuliouzoea. Wakati tunaokoka tulikuwa watu wa namna gani? Kulikubali neno la Mungu moja kwa moja, twende kama linavyosema, inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yetu yanashikiliwa na roho. Mawazo yetu yanavyokuja ni ishara ya kuonyesha kwamba iko roho inayoyashikilia maisha yetu. Kuna mtu mwingine hata ukiongea naye vipi, anatarajia mabaya tu maishani mwake. Unadhani ni kawaida? Hiyo inakuwa ni kuna kitu kimeshikilia akili yake. Kuna mtu mwingine hata ukiongea naye vipi, anaamini kufa sio kuishi. Hata ukisema naye vipi, anaamini kuachika na kushindwa ndoa sio jambo lingine lolote. Kwa mtu wa namna hii, sio kwamba ni mawazo yake, ila kuna kitu kimepandwa ndani mwake. Na sio lazima awe amepagaliwa na mapepo, ila kuna mawazo yamepandwa na yanaendelea kuhakikisha kwamba yanaendelea kuwekwa katika maisha yake. Lakini wakati mwingine tunapolala, adui anapanda. Kitu rahisi sana katika kutafakari ni hiki. Kwa wewe ambaye una Mungu anakujalia kupata watoto, wakiwa wadogo hivyo, wakiwa bado tumboni, wakiwa wadogo wamezaliwa, wakiwa wadogo na wafundisha ndio wanaanza kutembea, usipokuwa mwangalifu, ibilisi anaweza akapanda kitu ndani mwao. Ni nini kinachosababisha baba na mama mmeokoka, lakini mtoto anafata njia ambayo hamtarajii? Wako wazazi wanaolia watoto wao ni wavuta bangi. Hawakutarajia kwa sababu baba na mama wameokoka.
Hata wale wasiookoka unakuta ni watu wa dini wazuri, wanashangaa watoto wao wamekuwaje hivyo. Hiyo ni kwamba walilala, halafu apandaye magugu akapanda. Unashangaa tu mtoto hataki shule. Hayo ni magugu Ibilisi amepanda. Juzi juzi nilikuwa naongea na baba mmoja, yeye ni lecturer UDOM, mke wake ni mwalimu wa sekondari, lakini mtoto wao mmoja hata ukimwambia what is your name hajui, hata ukimwambia what is your father's name hawezi. Nikawauliza, alizaliwa kwa shida? Alichomolewa tu kutoka tumboni kwa mama yake, maana alizaliwa kwa operation. Waliwahi kabla hata ya uchungu, akatolewa tumboni. Kwa hiyo ni mtoto aliyezaliwa vizuri. Lakini kwa nini anakuwa hivyo? Ibilisi hupanda vitu katika maisha ya watu. Hivyo vitu anavyovipanda ni kwa malengo ya kuondoa kusudi la Mungu na kulibadilisha. Sasa kuna kitu ambacho wakati mwingine huwa tunabishana sisi watu wa theolojia tunabishana, lakini tukirudi kwenye upande wa uhalisia, yako mambo ya namna hiyo kwa sababu ya uchawi. Na Watanzania karibu wote tunatoka katika familia ambazo zimekuwa na athari kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukawa unajua ama hujui, unaweza ukawa unaamini ama huamini, lakini karibu wote tuko katika athari zinazotokana na nguvu za giza. Sasa bila kupambana katika ulimwengu wa roho, kuna baadhi ya mambo ambayo Ibilisi ameyafanya yanaweza yakadumu katika maisha. Nitataja machache, halafu ndio hayo nataka tuyatumie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba hatima yako hii ambayo tumesoma hapa, Yeremia anaambiwa inaweza ikabadilishwa. Inaweza ikabadilishwa ikapelekwa kwa mtu mwingine kwa namna tu za kichawi. Namna gani wanafanya huwezi ukajua, kwa sababu wewe sio mchawi. Na sisi tunaoelezea hatuwezi tukaelewa sana, kwa sababu sisi sio wachawi, lakini tunajua inatokea na Roho wa Mungu anatufundisha baadhi ya mambo. Kwa hiyo napenda uelewe, kwa mujibu wa maandiko tunaelewa kwamba kipo kitu cha namna hiyo. Lakini inaweza pia hatima ikafunikwa. Maana yake maisha yako yakafunikwa, usionekane vile ambavyo ulipaswa kuonekana. Lakini pia hatima yako inaweza ikaharibiwa. Hivi mfano, mtu anazaliwa anakuja tu kuwa mlevi, ambaye wakimpa kazi yoyote hawezi, yeye ni kwenda kulewa tu. Maana yake hatima yake mtu huyu imeharibiwa. Unaona? Na nani anayeharibu? Ni Ibilisi, kwa sababu Yohana imeandika, Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, aharibu na kuchinja. Kwa hiyo shetani kazi yake ni hiyo, anakuja kuiba, kuharibu na kuchinja, yani kuua. Lakini Yesu alikuja ili watu wawe na uzima, kiisha wawe nao tele. Kwa hiyo kuna uzima na huo uzima uwe tele. Sasa uwezekano wa kwamba huyu adui kupitia njia zake mbalimbali, inaweza ikawa ni uchawi, inaweza ikawa ni hila ndogo ndogo zingine za kishirikina na za kawaida tu za wanadamu, wakaharibu hatima ya mtu. Unakuta mtu alikuwa na akili nzuri tu, ghafla amekuwa kama zezeta. Na unadhani hiyo huwa inatokana na nini? Kuna kitu kinakuwa kimepandwa kwenye maisha ya mtu huyo, na maana yake kuna kitu kimeibwa, kuna kitu kimechukuliwa.
Na maisha yake mtu huyu hayatakuwa vile tena mpaka labda yafanyike maombi. Na ndio aina ya maombi ninayotaka tukayafanye leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi tunaweza tukawa hatujui, lakini hata wewe tu nikikuelekeza kidogo tu utaelewa hivi. Kuna watu ukiwaangalia hata kabla hujawajua sana, unakuwa unaona kuna mng'ao fulani katika maisha yao. Ni kama he or she stands out of the crowd. Ni kama vile ana uniqueness fulani. Hii ndio maana ya kwamba mtu huyu ana hatima kubwa kuliko wengine, na wachawi ni wepesi sana kutambua hicho. Sasa watu wa namna hiyo ndio wanaoandamwa na mambo mengi, mara ajali, mara magonjwa, mara sijui nini. Lengo ni kuwaharibu au kuiba kitu katika maisha yao. Sasa kwa sababu hii sio semina, ni kutajia tu mambo machache yatakayokufanya uwe katika hali ya kuwa na hasira, ili tuombe kwa pamoja. Tuombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unakuta katika maisha mtu ni mtu wa uchungu kila wakati. Unapoona katika maisha yako wewe ni mtu wa uchungu kila wakati, huna furaha, huna raha. Hata watu wakicheka unaweza na wewe kuwaiga, lakini uchungu ndio ambao umekushika, na ungependa watu wote wajue kwamba una uchungu. This is a sign ya kwamba kuna kitu fishy, kuna kitu cha kichawi kinaendelea katika maisha yako. Unaona, unapoona ya kwamba unapotulia mwenyewe unakuwa unajiona kama sio wewe, yaani kabisa wewe unajielewa, mbona kama sio mimi. Kuna kitu unajiona kabisa ni kama sio wewe. Na wakati mwingine watu wakikuangalia wanaona hivyo, wanaokufahamu wanaona kama vile sio wewe. Kuna watu wengine hufikia hatua ya mtu anapomuona anamuona kwa sura kabisa kana kwamba ni mtu mwingine. Anapomchunguza sana anakuta kumbe ni fulani. Lakini sio watu wenye shida ya kuona kama mimi labda, wako wengine wana macho mazuri tu, hata ukiwa mbali amekuona vizuri, lakini anashangaa kukuona ni kama umekuwa mtu mwingine, sio mtu yule yule aliyekuzoea. Unaweza ukaihisi hiyo hali wewe mwenyewe au watu wengine wakawa wanakwambia. Unakuwa na sura ya mtu mwingine, unakuwa na tabia ya mtu mwingine. Haya mambo yapo, lakini wakati mwingine mtu anapokuwa tu wa kawaida, lakini ghafla anapata ukichaa, anarukwa na akili. Ni matokeo ya vitu hivi ninavyovizungumza, ninavyotaka tuje tuvishughulikie sasa hivi. Au mtu anapokuwa ni mtu, tulikuwa na kijana mmoja hapa kanisani, ghafla tu akawa kwanza kanisani haji, lakini huko nyumbani kwao juzi walimleta hapa, lakini kwa sababu sasa hataki kusikiliza tunachomwelekeza, inakuwa ngumu kumsaidia. Ameshakuwa kile wanaita Waingereza vagabond, yani ni mtu ambaye hawezi kukaa, hata kukaa ale chakula hataki, ni mtu wa kutembea tu. Ni sawa na kusema amekuwa kichaa, lakini ukimfananisha na vichaa wa kawaida sio. Ila yeye anachofanya ni kuja tu masaa machache kulala. Baada ya hapo anaamka, yeye ni kiguna njia, anakokwenda pajulikani, anachofanya ni nini siku zote. Ukimuuliza anasema kuna jambo anaenda kufanya, lakini ni jambo gani halieleweki. Anaweza akasema, lakini hutaona anachofanya. Huyu amekuwa vagabond. Ni kama vile alivyoambiwa Kaini.
Utakuwa mtoro asiye na kikao. Unaona, mtu akiwa na hali hiyo uelewe ni kwamba kuna kitu kinafanyika katika maisha yake. Kuna watu amezaliwa vizuri, amelelewa vizuri, lakini ghafla anakuwa ni mtu ambaye hawezi kuoa, hawezi kutengeneza familia, hawezi kufanya kazi, hawezi kutafuta fedha, anakuwa mtu wa kutegemezwa. Mtu ukiona namna hiyo, elewa kuna kitu kimechukuliwa. Na mara nyingi watu hawa wanakuwa wanatumika mahali pengine. Yeye amebakiwa na hilo bodi la mwili wake, lakini injini ya maisha imeondolewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo navyovizungumza, inakuweko. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo natakiwa tukayashughulikie vizuri. Lakini wakati mwingine unapokuwa ni mtu wa matatizo mfululizo, matatizo mfululizo, mara gari limeharibika, mara nyumba umeme sijui umefanyaje, mara kazini sijui kuna nini, yani vinafuatana. Matatizo madogo madogo haya ni kawaida katika maisha, lakini unapoona mfululizo hii sizungumzi habari ya laana, sizungumzi habari ya kitu gani, nazungumza juu ya kwamba kuna kitu constantly kinafanyishwa katika maisha yako kwa lengo la kuharibu, kuharibu, kuzuia hatima yako ili usiwe vile ulivyotakiwa kuwa. Hiki kitu ili kivunjike katika maisha yako yanahitajika maombi ya mara kwa mara. Hata inapotokea kwamba watu wanaooa na kuolewa, unapojikuta moja kwa moja umeoana na mtu ambaye hamwendani kabisa, unaona, inakuwa ni kwa sababu ya pepo limeshiriki hapo katikati. Unaona, kwa sababu kuoa ni kuoa tu, lakini kuna wengine kwa kweli inakuwa kama ni bahati mbaya kwamba mtu wanaoana na mtu ambaye hawaendani hata ikiwaje, ni shetani anakuwa ameorchestrate. Unaona, mwanzo inaonekana kama vizuri, lakini baadaye kila mmoja ni kama anajuta, hivi ilikuwaje nikaoa, ilikuwaje nikaolewa. Hiyo inakuwa imetengenezwa kuzimu na shetani katika maisha ya watu. Lakini pale unapokuta pia watoto wako wa kuzaa wanageuka, wanakuwa maadui zako, wanamjali mtu mwingine, anaweza akawa hata sio ndugu yao. Wanamjali mtu mwingine, anaweza akawa ni ndugu yako wewe, lakini sio wewe. Elewa kuna kitu cha namna hiyo. Pale unapokuwa kumbukumbu inapotea, unaweza usimkumbuke mtu huyu ni nani. Hiyo ni utendaji wa giza. Watu wa kule duniani wao wanasema kivuli chako tunaona hakipo. Mtu wa namna hiyo anakuwa yupo yupo tu. Kwa hiyo hata ukimuuliza mimi nani, hawezi kusema. Ameshasahau wewe ni nani. Wewe unakuwa mtu sio wewe watu wanaokujua. Hali hii husababisha watu wengine waonekane wazee wakati sio wazee. Ukiwa unajiona watu wanakuona mkubwa kuliko wao wakati wewe unajua wewe ni mdogo kwao, fanya kitu katika maombi. Wewe unapoona wakati mwingine ulikuwa na uwezo wa jambo halafu uwezo ule huna tena, fanya katika ulimwengu wa roho maombi. Kuna wakati mwingine vitu kama hivyo vinaweza vikawa vimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kushughulika hasa kwa watoto wetu, lakini kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako. Wakati mwingine maneno wanayoyaongea sio wao. Yaani anajikuta tu anaongea mambo ambayo linalojibu ni jingine, sio yeye. Yeye amenyamazishwa, haongei. Neno moja tu linatosha kuharibu maelewano yenu. Akitamka tu mtu neno moja linatosha kuwatengenezea kutokuelewana. Lakini yeye anakuwa anakuambia sijasema hivyo, wewe unasema umesema, na kama umesema hivi utaona, yani hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo ni maroho yanafanya kazi Na inaitwa kwa Kiingereza nini? Destiny exchangers, destiny stealers, destiny covers. Hiyo ni kubadilishwa kwa kitu kilichokuwa chako kwenye hatima kipelekwe kwa mtu mwingine. Kitu kilichokuwa ni chako lakini kinafunikwa ili kisionekane. Na hii kitu watu wanaifanya ukiwa umelala kwa uchawi. Wakati mwingine wanaifanya mkiwa mnaonana hivi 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 kwa kushikana mikono. Wakati mwingine kwa kuwekewa mikono. Ndio maana sio vizuri kuharakisha tu kuwekewa na mikono na watu ambao hata huwajui. Wengine ni wachawi hata kama wako madhabahuni. Ni vizuri kuambiwa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri ukajua kwamba wako watu siku hizi wana jina la utumishi, lakini ni watendakazi wa giza. Kwa anakuwekea mikono, lakini kumbe anachukua hatima yako. Hata hili swala la kutoa pesa ukampa mtu mkononi, na lenyewe ni hatari. Mtu anaweza akaiba nyota yako kupitia hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa waangalifu katika maisha tunayoishi. Ni kweli tunalindwa na nguvu za Mungu, lakini si kwamba tusiwe waangalifu. Swala hili la kuvaa nguo za watu, yani tu ovyo ovyo tu unavaa nguo ya mtu, ovyo ovyo tu unatoa nguo yako kwa mtu. Ni muhimu sana ukihakikisha kwamba lazima uvae nguo ya mtu mwingine, itakase kwa maombi. Hata hizi wigi mnazovaa, wigi zingine ni nywele kabisa za watu. Hizi wigi za bei kubwa ni nywele za watu. Hasa mimi sizungumzi vile wanavyosema wahubiri wengine kwamba basi watu wakivaa wigi hawataenda mbinguni, sio kweli. Ila kwa habari ya maisha ya kawaida haya, wigi inaweza kutengenezea matatizo. Kama ni wigi ya mtu na huyo mtu alikuwa na matatizo, nywele zake hizo zina upako wa alivyokuwa. Kwa hiyo unavyozinunua dukani, hata za kiwandani, huwezi kujua mwenye kiwanda alisema nini juu yake. Tamka maneno. Unaenda kusuka nywele ambazo sio zako, ni nywele za dukani, zitamkie maneno ya baraka, kwa sababu hujui kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuelewa kwamba sisi ni kondoo katikati ya mbwa mwitu, tunapaswa kuwa werevu. Sio kwamba tujipeleke tu ovyo ovyo. Hata unapoalikwa kwenye sherehe, usile tu hivi hivi, kwa sababu vyakula hutumika kupanda maroho. Vyakula physical, na hata unapolala ukaota unakula kitu, ni dalili ya kwamba kuna kitu unapandikiziwa. Sijui tunaelewana jamani? Unalala unaota ndoto unafanya mapenzi. Katika biology tuliambiwa ni wet dream. Lakini wet dream ni pale ambapo utajikuta tu kwamba kwa sababu huna mwanamke na ni mwanaume, kila baada ya siku tatu ule mfuko huo unajaa. Kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa na pressure kutaka kutoka, kwa hiyo unaweza kukuta tu umejichafua. Lakini inapokuwa ni ndoto ya kuwa na mwanamke mzuri usiyemjua au unayemjua mara kwa mara katika maisha yako, elewa kabisa kuna presence ya ulimwengu wa giza inataka kupanda kitu katika maisha yako. Tunaelewana wana wa Mungu? Na mara nyingi ukianza kuwa na ndoto za namna hiyo, angalia biashara hazitafanikiwa tena. Angalia uzazi hautakuwa mwepesi. Angalia ndoa haitawezekana, kwa sababu huyo mnayekuwa naye kwenye ndoto ndiye ambaye atakuwa anataka msielewane na mume wako au na mke wako, ili ndoa ivunjike, kwa sababu ana wivu. Maana is a person, ila sio mwanadamu, but is a person, anakuja kutaka uhusiano na wewe.
Hiki ninachokizungumza kina controversy na wataalamu wa mambo ya Biblia. Wengine wanakataa, wengine wanakubali. Lakini kwa sababu tunaiona hekima yake ipo wazi kwenye maandiko na katika maisha ya kawaida ya watu, ni vizuri tukaelewa, tukawa alert, tukawa katika hali ya maombi. Punga mkono wako. Hebu sema amina. Hebu nikutolee mfano mwingine. Kwa wale walilala halafu kukapandwa kitu. Nimekutolea mifano kwa haraka kwa sababu sio semi, na siku nyingine tutapata muda tutaangalia kwa upana. Lakini hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri. Mhubiri. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mimi nimeona. Na tuanze mstari wa 5. Liko balaa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Hili andiko tumelisoma sana, hasa tunapotaka kuzungumza mambo ya mafanikio. Lakini hili andiko lina maana nzito zaidi, kwamba ina maana ilikuwa haki ya huyu anayeitwa mfalme kupanda farasi, lakini kumefanyika mabadilishano kwenye ulimwengu wa roho. Yeye bila kujua kilicho chake kiko kwa mtumwa. Na haya mambo yapo hata kwenye nyumba za watu. Unakuta madam wa familia heshima alionayo sio sawa na ile heshima alionayo msichana wa kazi, kwa sababu kuna exchange kwenye ulimwengu wa roho. Unaona, unakuta bosi ofisini hana ile heshima kama alionayo subordinate wake, kwa sababu kuna exchange kwenye ulimwengu wa roho. Hata kwenye utumishi unakuta askofu aliyefanya kazi miaka mingi alipaswa aheshimiwe, lakini anakuja kuheshimiwa mtu ambaye ana miaka 5 na nini. Haiwi sawa. Haya ni mambo yanayotokea, is an evil exchange in the realm of the spirit. Ni mabadilishano fulani yanakuwa yamefanyika na ni uovu fulani kwa namna ambazo ni mapepo ndio yanao orchestrate, kwamba ulikuwa unapaswa wewe kwa sababu ya kazi ulivyofanya miaka mingi, wewe ndio upate promotion ya jambo fulani. Badala ya hiyo promotion anapewa mtu ambaye hajawahi kuhaso akashughulika na hivyo vitu kwa namna ulivyohaso wewe. Unaona, hii lazima iwe ni kitu kwenye ulimwengu wa roho. Wakati ofisi inataka kukuheshimu, ikamheshimu mtu mwingine ambaye hajafanya kazi kama ulivyofanya, ambaye hajatoili namna ulivyotoili wewe, ambaye hajalipa gharama namna uliolipa wewe. Hiyo inakuwa sio sawa. Ni mambo ambayo yapo kwenye ulimwengu wa roho yanafanyika, kumefanyika mabadilishano, na wengine mnaelewa kabisa, mnafanya nao kazi, wanaenda kwa waganga, wanaenda huko kuleta majini na mapepo yanawaingilia waamuzi ndani ya ofisi. Wewe sio mwamuzi, anayeamua ni bosi wako, na hana neema ya kumlinda. Pepo linamdictate aamue namna ambayo sio. Rais na yeye ni mwanadamu tu, anawekewa wazo ambalo hawezi kulala wala kuamka mpaka alitimilize, kwa sababu amelazimishwa na pepo ambalo limepewa dhabihu na huyo ambaye anataka hiyo nafasi. Halafu wewe uliyekuwa unastahili hupewi. Sasa ili kuviondoa vitu hivyo tunahitaji kuomba. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa kumbe mfalme anatembea, halafu mtumwa ndio yuko juu ya farasi.
Yaani huyu aliyekuwa anastahili kupata cheo hiki hakipati, anapata mtu mwingine kabisa ambaye hata kuweza jambo lenyewe hawezi. Inabidi wakati wa utendaji abembelezee watu wengine wamsaidie. Niliwahi kusikia story moja, mtu ambaye alikuwa hawezi kabisa, mpaka watu wengine ndio wanamfanyia, lakini ndiye aliyekuwa anaheshimiwa na wakuu kwenye ofisi fulani. Sasa yote haya ni mambo ambayo unapaswa kuyabadilisha, kuyazuia yasifanyike hivyo. Kwa maana sisi tuko katika hali njema zaidi. Yesu alipokuwa msalabani alifanya mabadilishano. There was a divine exchange pale msalabani. Haipaswi iwe tofauti ya hapo. Kulitokea badilishano. Sisi tukatoka kwenye dhambi tukaja kwenye haki. Tukatoka kwenye laana tukaja kwenye baraka. Tukatoka kwenye umaskini tukaja kwenye utajiri. Tukatoka kwenye kushindwa tukaja kwenye kushinda. Tukatoka kwenye fedheha tukaja kwenye utukufu. Haipaswi itokee tena kwamba kuna mtu mwingine anageuza hilo lirudie namna yake. Hapana, unapaswa wewe kusimama katika ulimwengu wa roho. Hapa amesema ujinga umewekwa juu, halafu wale wenye ukwasi, wale wenye uwezo, wale wenye maarifa ndio wamewekwa chini. You see? Hapana, haikupaswa kuwa hivyo. Ndio sawa, wakati mwingine makanisani huwa kuna virumas vina ukweli wakati mwingine. Yaani watu wengine wanasema yule kaka tunavyomjua kwa kweli hakupaswa kuoa yule kabisa. Huyu anayesema sawa, unaweza ukawa ni wivu wa kawaida wa kibinadamu, lakini kwa nini imetokea hivyo? Imetokea hivyo kwa sababu kulikuwa na evil exchange. Ni kweli pengine ilikuwa ni haki yako awe ndiye mmeo, lakini anaenda huko na anaenda kujibamiza, anapata matatizo kwa sababu tu yeye hawi katika hali ya maombi na wewe hawi katika hali ya maombi. Unadhani kanuni za mwilini zitasaidia. Kwa hiyo kilicho chako kinaenda kwa mwingine kwa sababu huombi. Unaona, watu wakikuona unalalamika wanaweza kusema ni wivu, ulipaswa tu ukae kimya, lakini ukweli alikuwa ni kweli ni wa kwako. Unaona, sasa wewe ambaye umejitunza vizuri na yule ambaye naye ndiye alikuwa anapaswa, na yeye ni kijana anayeonekana yuko vizuri, ndiye mlipaswa partner, lakini kwa ujinga wake ameenda huko anaoa mwanadada ambaye anajulikana toka mwanzo hata humo kanisani kwamba hana tabia njema. Anaanza kupata matatizo, anaanza kusumbuka, siku mbili tatu ndoa imevunjika kwa sababu alikosea. Unaona, lakini yote haya ni kwa sababu watu walilala, halafu mpanda magugu akapanda. Nimalizie na Samueli wa pili sura ya 16. Samueli wa pili sura ya 16. Samueli wa pili sura ya 16. Mungu akatusaidie kuomba vizuri. Samueli wa pili sura ya 16, Biblia inasema hivi: naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, Siba mtumwa wa Mefibosheth akamkuta, na punda wawili waliotandikwa, na juu yao mikate 200 ya ngano, na vishada 100 vya zabibu kavu, na matunda 100 ya wakati wa hari, na kiriba cha divai. Mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hawa vijana, na divai ni kwamba wanywe hawa wazimiao njiani nyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Yani Mefibosheth. Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema, leo nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme wa baba yangu. Ndipo mfalme akamwambia Siba, tazama, yote aliyokuwa ni mali ya Mefibosheth ni yako. Hii story unazosielewe, nitakupa maelezo machache. Siba akasema, mimi na sujudu Na nione kibali machoni pako, e bwana wangu mfalme. Huyu Siba hapa ni mtumwa, wala sio mfanyakazi, mtumwa. Mtumwa wa Sauli. Sauli alivyokufa, Daudi alikumbuka, na Jonathan amekufa. Daudi alikumbuka agano aliloagana kati yake na Jonathan kwamba atamfanyia mema atakapokuwa mfalme, kwa sababu tu ya agano lilokuwa nalo. Sasa Sauli kafa, Jonathan amekufa, lakini kulikuwa na mtoto wa Jonathan alikuwa anaitwa Mephibosheth, aliyokuwa na kilema cha mguu, ni mjukuu wa Sauli. Huyu wakati Daudi amekuwa mfalme, alimuita atoke kula alikokuwa mafichoni, aje akae Yerusalemu, ale chakula cha mfalme na urithi wake wote, ardhi na nini na mashamba na nini, akamrudishia. Lakini kulipotokea mapinduzi, Absalom mtoto wake Daudi anataka kumpindua baba yake na kumuua. Daudi alikimbia. Wakati anakimbia, huyu Siba akajua leo ndio nafasi yangu, kwa sababu siku zote yeye ni mtumwa na anamtumikia Mephibosheth, ndiye bosi. Ameambiwa Siba, hakikisha mashamba yote analima, anaweka vizuri, akikusanya vyote ni vya nani? Vya Mephibosheth. Lakini siku ya mapinduzi, Mephibosheth alikuwa mzito, hakutoka kwenda na mfalme, yeye akabaki Yerusalemu. Kwa kwamba alisema leo wananirejeshea ufalme, sio kweli, kwa sababu hakuwa amesema. Ila Siba yeye akachukulia hiyo ni nafasi njema. Hana mali nyingi, kwa hiyo ana punda. Akachukua punda aende kujipendekeza kwa nani? Kwa mfalme Daudi. Akachukua na mikate aende kujipendekeza kwa mfalme Daudi. Alipofika akasema, hivi nimevileta mfalme wangu, usipate shida. Hizi punda angalau wanawake au wanani walio wadhaifu wapande, na hii mikate vijana wako wale, na hii divai wanywe. Unaona, mfalme akaona huyu ameonyesha kujali shida yangu wakati wa shida. Rafiki mzuri ni wakati wa shida, si ndio? Lakini aliyetakiwa kufanya hivyo ni Mephibosheth, aliyekuwa anakula chakula cha mfalme mezani pake. Alirejeshewa hadhi ya mwana mfalme. Alirejeshewa hadhi ya mwana mfalme wakati wa Daudi. Lakini Siba anaichukua nafasi yake siku hiyo. Kwa hiyo hii nafasi anayoambiwa yote yaliyokuwa ya Mephibosheth leo hii ni yako. A matter of minutes, a matter of seconds. Yani jambo ambalo ni la miaka, ni hatima ya mtu, ni urithi wa mtu, ni maisha yake yamebadilishwa katika sekunde moja tu. Kwa hiyo unaweza ukawa na mfanyakazi akabadilisha mambo yako. Anaweza akafanya mambo nyumbani mwako. Unaweza ukawa na mtu ofisini, kumbe anatamani ofisi yako, akafanya mambo siku hiyo hiyo kukatokea mambo kama hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kunaweza kukatokea mabadilishano, na haya mabadilishano ni mabaya, ni maovu, kwa sababu hii ni haki ya Mephibosheth. Inahamiaje tena kwa Siba? Tena hapa ni kwa ujanja tu, it is conspiracy. Unaona, ni namna tu imejengwa, ni majungu, ni namna fulani, lakini ikatiki. Kitu cha mtu kikanyang'anywa akapewa yeye. Na katika maisha hivi vitu vipo makazini, makanisani, manyumbani na sehemu nyingi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu. Kuna vitu vingine ni vya ajabu. Nilikuwa nasikiliza habari ya mtu mmoja. Yeye huyu mtu alikuwa ana mali nyingi tu, lakini mke wake hajui na ndugu zake hawajui, ila rafiki yake ndiye anayejua.
Siku alipokufa, yeye rafiki yake ndiye aliyekuwa anasema ana nyumba sehemu fulani. Sasa tuzisema nyumba zote, yeye ndiye anayejua, wengine wote hawajui, hata mke wake hajui. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuteka akili zako, ukawa kama vile unamfanyia kazi yeye, yaani unajenga nyumba, yeye ndiye anajua unajenga. Pengine hata hati ya nyumba ndio unamweka, unampa akuwekee. Kwa sababu kama mke wako hajui, basi utakuwa vinakaa wapi? Mambo mengine mwe mnajiuliza wapendwa. Yaani haya mambo ni muhimu sana kuelewa. Sasa siku unapokufa ndio hivyo. Lazima mali zote atazichukua ziwe zake. Na hii kitu inafanyika kichawi. Mtu mmoja alikuwa ni mpangaji tu, lakini akafanya namna mpaka mwenye nyumba akasahau hata kodi haji kuchukua. Ikawa kama vile kwamba hiyo nyumba ni yake. Kijana mmoja ambaye ni mmoja wa watoto wake akasema, hii baba alivyo hivi, nafikiri cha kufanya ni kwenda kusema hii nyumba inabadilishwa, tunaibomoa. Ndivyo alivyofanya, nyumba ikabomolewa, akaanza kujenga upya. Kijana sasa kumwokoa baba yake. Alikuwa ameshategwa tayari, akili zake hazielewi tena. Kwa katika mazingira kama hayo hutokea mpaka mtu anafanya nini? Anabadilisha nyumba, jina. Kuna mtu mwingine namfahamu ambaye hiyo nyumba sio yake, ni nyumba ya mama mkwe wake. Nyumba ya nani? Ya mama mkwe wake, lakini kabadilisha jina, limeandikwa jina lake. Mama mkwe wake yupo yupo tu. Hivi inakuwa ni sawa sawa? Yaani mali ulioitafuta wewe kwa jasho. Hivi tunavyofanya kazi, watu tunafanya kazi kwa uchungu na matatizo mengi, unatukanwa kazini, unafanyiwa hivi, unapata kapesa, unajenga nyumba, aje aichukue tu mkwe wako bila ridhaa yako, anabadilisha mpaka na jina. Hapo unakuwa uko na akili sawa sawa? Jamani, mbona hamtaki kujibu vizuri? Au na nyie tayari mko huko huko? Unakuwa na akili sawa sawa? Lazima kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo sasa leo nachotaka tufanye, ukamwambie Mungu kama yuko siba yeyote katika maisha yangu, anayepanga, anayetamani nafasi nilionayo, moto muwakie. Asije kutokea kuja kuchukua vilivyo vyangu kwa jina la Yesu. Kama kuna mabadilishano yoyote kwenye ulimwengu wa roho yamefanyika kwa watoto wangu au kwangu mwenyewe, kwa habari ya huduma au fedha yangu au afya yangu au akili yangu au nyota ya maisha yangu, chochote kile, moto umwakie. Napinga na kubadilisha na kurejesha, kwa sababu Biblia inasema mwizi akipatikana lazima arejeshe mara saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoomba hivyo, naomba ulikumbuke na kanisa, kwa sababu pia hata kanisani na penyewe kunaweza kutokea kitu. Kwa sababu nakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu aliyelala na Bwana Mzee Rioba, mimi ndiye alikuwa nabii wangu, alikuja hapa akasema, nimeona watu wanne wenye kanzu magharibi, kusini, kaskazini, pande zote nne za kanisa, wakiwa wanafanya vitu vya kichawi dhidi ya kanisa. Kwa vitu vya namna hiyo huwa vipo. Kuna wakati watu tunaona flow nzuri ya mambo ya kimungu kanisani, lakini kuna wakati tunaona kama vile inakata mahali fulani. So we need prayer kwenye hilo jambo jamani, tunaelewana? Kuna wakati mpaka tunaweza tukafanya mpaka matangazo. Unaona, tunatangaza watu waje, matokeo ya matangazo yanakuwa ni madogo. Sasa hiyo lazima uelewe ni kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Huyo huyo niliyemtaja kwamba ametangulia kwa baba, akasema kwamba amekuta katika maombi anaona kuna mwingine kwenye ulimwengu wa roho amejiweka kwenye nafasi ya chemichemi za uzima. Kwa hiyo unaweza ukawa unataka mambo fulani yafanyike huku, kuna mwingine ameweka mrija, vinavyotakiwa kwa vya chemichemi ndiye anavichukua yeye. Kama ambavyo inakuwa kwa mtu, Wewe unaweza ukawa unatamani kitu fulani, kuna mrija umewekwa, kinachotakiwa kwenda kwako, mrija ule unaenda kwa mwingine. Ndio namaanisha hivyo. Kwa hiyo unavyoomba, liombee na kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni mambo ya rohoni haya. Amen. Haikuwa semina, mnisamehe tu, huwa napenda kuelezea ili tuweze kuendelea kuomba. Nataka mwezi huu wote tuendelee kuwa katika hali ya maombi. Naomba sasa tuanze kuomba. Unajiombea mwenyewe, unaliombea kanisa. Waombee watoto wako. Yaani omba serious sana kuhusu, kwa mfano ambao bado hamjaolewa kama wewe Edith, muombe, kwa sababu sometimes kunaweza ukawa kuna kitu, yani hivi unavyotembea hivi watu hawakuoni. Yani ni mfano tu, usimind, eh? Ni mfano tu. Sasa badala yako wewe unadhani umependeza, nimevaa gauni langu la dukani, nimepiga na perfume, watu hawaisikii. Unaona? Kwa hiyo ni swala la kuomba hivyo vitu viondoke. Chochote ambacho Ibilisi amefanya ilikuwa kinakuja kwangu, kumbe kachukuliwa kapelekwa kwa mtu mwingine, ikatae, iharibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Now let's pray. Rebo kashakataria bakasando na ramaintoria rababusha. Rakataria makusinda rabakama ilabo. Remusha ndoria rabakusinda rabakama ilabo. Rababo jaganzo ndaria manda rabakushinda. Rikantona rimakosikende remeinda. Remonda rabagosinda rebegoma ilabo. Magugu yote yaliyopandwa katika nyumba yangu, magugu yote yaliyopandwa katika huduma yangu, magugu yote yaliyopandwa katika kanisa hili, magugu yote yaliyopandwa kwenye familia yangu, magugu yote yaliyopandwa kwenye chochote kinachonihusu, nakuja kinyume nayo leo. Ninaagiza moto wa Roho Bwana ukayaharibu. Ninakuja kinyume na kila kilichokusudiwa kuharibu hatima yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Ninaita uweza wako, ninaita neema yako ikaviharibu vitu hivi katika jina la Yesu wa Nazareti. Chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kwa njia ya ndoto, chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kwa njia ya zawadi, chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kwa njia ya vyakula, kwa namna nyingine yoyote ambacho ni cha giza, kwa lengo la kuniunganisha na utendaji wa nguvu za giza na utendaji katika ulimwengu wa roho, ninavipinga kwa damu na kwa jina la Yesu. Remendoria rababo zaganda na ramainda rigando na rimagozinda rebegama ilabo yemonda na ramayandoria bagajandaria baba remezindoria rabagojaga magozinda rikantona makosinda rabakama ilabo remogajaganzanda na ramayando remejegenzenda magozinda rigadaria rabagojaganda na ramainda. Ninatamka urejesho, ninatamka urejesho wa hatima yangu, ninatamka urejesho wa hatima yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti. Rikanda na ramaindo ya rababosa yekende neremekunda ya rabakoshinde rikata ya rababosi kende neremeinda rumendo ya ramagozinda rabagam maiga magozinda ya rababo ribaga jaganda na ramainda rebegozigenda na ramainda ramaboja gamagozinda rabagama ilabo rikataria rabakoshanda remesinda rabakama ilabo remeshando na riamando rababo rikanda na ramakosinde rikataria rababosi rikataria rabakoshanda remendere begama ilabo rigando na ramagozinda rigadaria rababozi gederebe gojaga rebegozigendo na ramainda rigamagozinda riarabagojanda remezigederebe gojagama rememoza gederiabogaziga rigadaria rabagojagama gozinde rikataria rabakoshanda remesindo riarababosha kanda na ramainda remesindo riarababosha rekataria rabakosinda rikando na ramainda rebekama ilabo Kila kilichopandwa na Ibilisi hata kupitia ndoto katika maisha ya yeyote kanisani hapa, ninaking'oa kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo sio pando lako tunaling'oa kwa damu na kwa jina la Yesu. Kila kusudio linalotaka kuharibu kusudi lako, e Mungu wa uweza, tunaliharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila destiny exchange iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho ninairejesha, ninaigeuza, narudisha kila kilicho changu, kile kilicho cha kanisa hili ninakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekotari arabakoshanda. Na haya mabadilishano ni mabaya, ni maovu, kwa sababu hii ni haki ya Mephibosheth. Inahamiaje tena kwa Siba? Tena hapa ni kwa ujanja tu. It is conspiracy. Unaona? Ni namna tu imejengwa, ni majungu, ni namna fulani, lakini ikatiki. Kitu cha mtu kikanyang'anywa akapewa yeye. Na katika maisha hivi vitu vipo makazini, makanisani, manyumbani na sehemu nyingi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu. Kuna vitu vingine ni vya ajabu. Nilikuwa nasikiliza habari ya mtu mmoja. Yeye huyu mtu alikuwa ana mali nyingi tu, lakini mke wake hajui na ndugu zake hawajui, ila rafiki yake ndiye anayejua. Siku alipokufa, yeye rafiki yake ndiye aliyekuwa anasema ana nyumba sehemu fulani. Sasa tuzisema nyumba zote, yeye ndiye anayejua, wengine wote hawajui, hata mke wake hajui. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuteka akili zako, ukawa kama vile unamfanyia kazi yeye. Yaani unajenga nyumba, yeye ndiye anajua unajenga. Pengine hata hati ya nyumba ndio unamweka, unampa akuwekee. Kwa sababu kama mke wako hajui, basi utakuwa vinakaa wapi? Mambo mengine mwe mnajiuliza wapendwa. Yaani haya mambo ni muhimu sana kuelewa. Sasa siku unapokufa ndio hivyo. Lazima mali zote atazichukua ziwe zake. Na hii kitu inafanyika kichawi. Mtu mmoja alikuwa ni mpangaji tu, lakini akafanya namna mpaka mwenye nyumba akasahau hata kodi haji kuchukua. Ikawa kama vile kwamba hiyo nyumba ni yake. Kijana mmoja ambaye ni mmoja wa watoto wake akasema, hii baba alivyo hivi, nafikiri cha kufanya ni kwenda kusema hii nyumba inabadilishwa, tunaibomoa. Ndivyo alivyofanya, nyumba ikabomolewa, akaanza kujenga upya. Kijana sasa kumwokoa baba yake. Alikuwa ameshategwa tayari, akili zake hazielewi tena. Kwa katika mazingira kama hayo hutokea mpaka mtu anafanya nini? Anabadilisha nyumba, jina. Kuna mtu mwingine namfahamu ambaye hiyo nyumba sio yake, ni nyumba ya mama mkwe wake. Nyumba ya nani? Ya mama mkwe wake, lakini kabadilisha jina, limeandikwa jina lake. Mama mkwe wake yupo yupo tu. Hivi inakuwa ni sawa sawa? Yaani mali ulioitafuta wewe kwa jasho. Hivi tunavyofanya kazi, watu tunafanya kazi kwa uchungu na matatizo mengi, unatukanwa kazini, unafanyiwa hivi, unapata kapesa, unajenga nyumba, aje aichukue tu mkwe wako bila ridhaa yako, anabadilisha mpaka na jina. Hapo unakuwa uko na akili sawa sawa? Jamani, mbona hamtaki kujibu vizuri? Au na nyie tayari mko huko huko? Unakuwa na akili sawa sawa? Lazima kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo sasa leo nachotaka tufanye, ukamwambie Mungu kama yuko Siba yeyote katika maisha yangu anayepanga, anayetamani nafasi nilionayo, moto muwakie. Asije kutokea kuja kuchukua vilivyo vyangu kwa jina la Yesu. Kama kuna mabadilishano yoyote kwenye ulimwengu wa roho yamefanyika kwa watoto wangu au kwangu mwenyewe, kwa habari ya huduma au fedha yangu au afya yangu au akili yangu au nyota ya maisha yangu, chochote kile, moto umwakie. Napinga na kubadilisha na kurejesha, kwa sababu Biblia inasema mwizi akipatikana lazima arejeshe mara 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoomba hivyo, naomba ulikumbuke na kanisa, kwa sababu pia hata kanisani na penyewe kunaweza kutokea kitu. Kwa sababu nakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu aliyelala na Bwana Mzee Rioba, mimi ndiye alikuwa nabii wangu, alikuja hapa akasema, nimeona watu wanne wenye kanzu magharibi, kusini, kaskazini, pande zote nne za kanisa, wakiwa wanafanya vitu vya kichawi dhidi ya kanisa. Kwa vitu vya namna hiyo huwa vipo. Kuna wakati watu tunaona flow nzuri ya mambo ya kimungu kanisani, lakini kuna wakati tunaona kama vile inakata mahali fulani. So we need prayer kwenye hilo jambo. Jamani, tunaelewana? Kuna wakati mpaka tunaweza tukafanya mpaka matangazo. Unaona, tunatangaza watu waje, matokeo ya matangazo yanakuwa ni madogo. Sasa hiyo lazima uelewe ni kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Huyo huyo niliyemtaja kwamba ametangulia kwa Baba, akasema kwamba amekuta katika maombi anaona kuna mwingine kwenye ulimwengu wa roho amejiweka kwenye nafasi ya chemichemi za uzima. Kwa hiyo unaweza ukawa unataka mambo fulani yafanyike huku, kuna mwingine ameweka mrija, vinavyotakiwa kwa vya chemichemi ndiye anavichukua yeye. Kama ambavyo inakuwa kwa mtu, wewe unaweza ukawa unatamani kitu fulani, kuna mrija umewekwa, kinachotakiwa kwenda kwako, mrija ule unaenda kwa mwingine. Ndio namaanisha hivyo. Kwa hiyo unavyoomba, liombee na kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni mambo ya rohoni haya. Amen. Haikuwa semina, mnisamehe tu, huwa napenda kuelezea ili tuweze kuendelea kuomba. Nataka mwezi huu wote tuendelee kuwa katika hali ya maombi. Naomba sasa tuanze kuomba. Unajiombea mwenyewe, unaliombea kanisa. Waombee watoto wako. Yaani omba serious sana kuhusu, kwa mfano wao ambao bado hamjaolewa kama wewe Edith, muombe, kwa sababu sometimes kunaweza ukawa kuna kitu, yani hivi unavyotembea hivi watu hawakuoni. Yani ni mfano tu, usimind, Ni mfano tu. Sasa badala yako wewe unadhani umependeza, nimevaa gauni langu la dukani, nimepiga na perfume, watu hawaisikii. Unaona? Kwa hiyo ni swala la kuomba hivyo vitu viondoke. Chochote ambacho Ibilisi amefanya ilikuwa kinakuja kwangu, kumbe kachukuliwa kapelekwa kwa mtu mwingine, ikatae, iharibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Now let's pray. Rebo kashakataria bakasando na ramaintoria rababusha. Rakataria makusinda rabakama ilabo. Remusha ndoria rabakusinda rabakama ilabo. Rababo jaganzo ndaria manda rabakushinda. Rikantona rimakusikende remeinda. Remonda rabagosinda rebegoma ilabo. Magugu yote yaliyopandwa katika nyumba yangu, magugu yote yaliyopandwa katika huduma yangu, magugu yote yaliyopandwa katika kanisa hili, magugu yote yaliyopandwa kwenye familia yangu, magugu yote yaliyopandwa kwenye chochote kinachonihusu, nakuja kinyume nayo leo. Ninaagiza moto wa Roho Bwana ukayaharibu. Ninakuja kinyume na kila kilichokusudiwa kuharibu hatima yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Ninaita uweza wako, ninaita neema yako ikaviharibu vitu hivi katika jina la Yesu wa Nazareti. Chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kwa njia ya ndoto, chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kwa njia ya zawadi, chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kwa njia ya vyakula, kwa namna nyingine yoyote ambacho ni cha giza, kwa lengo la kuniunganisha na utendaji wa nguvu za giza na utendaji katika ulimwengu wa roho, ninavipinga kwa damu na kwa jina la Yesu.
Remendoria rababoza ganda na ramainda. Rigando na rimagozinda rebegama ilabo. Yemonda na ramayandoria bagajandaria baba. Remezindoria rabagojaga magozinde. Rikantona makosinda rabakama ilabo. Remogajaganzanda na ramayando. Remejegenzenda magozinda. Rigadaria rabagojaganda na ramainda. Ninatamka urejesho, ninatamka urejesho wa hatima yangu, ninatamka urejesho wa hatima yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti. Rikanda na ramaindo riarababosa yekende neremekunda riarabakoshinde rikata riarababosi kende neremeinda rumendo riaramagozinda rebega maiga magozinda riarababo ribagajaganda na ramainda rebegozigenda na remainda ramaboja gamagozinda rebegama ilabo rikataria rabakoshanda remesinda rebekama ilabo remeshando na riamando rababo rikanda na ramakosinde rikataria rababosi rikataria rabakoshanda remendere begama ilabo rigando na ramagozinda rigadaria rababozi gederebe gojaga rebegozigendo na ramainda rigamagozinda riarabagojanda remezigederebegojagama rememoza gederiabogaziga rigadaria rabagojagama gozinde rikataria rabakoshanda remesindo riarababosha kanda na ramainda remesindo riarababosha rekataria rabakosinda rikando na ramainda rebekama ilabo. Kila kilichopandwa na ibilisi hata kupitia ndoto katika maisha ya yeyote kanisani hapa, ninaking'oa kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo sio pando lako tunaling'oa kwa damu na kwa jina la Yesu. Kila kusudio linalotaka kuharibu kusudi lako, e Mungu wa uweza, tunaliharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila destiny exchange iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho ninairejesha, ninaigeuza, narudisha kila kilicho changu, kile kilicho cha kanisa hili ninakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekotari arabakoshanda rikando na ramakonda rabakama ilabo remenderebe kama ilabo ribagazanda na ramainda remegojaganzanda na ramainda remegojagamagozinda rigadaria rabagozinde rigando na ramainda rigadaria rabagozinda rigando na ramagotaria rababo ribagajaganzanda na ramainda remejoganzo na riamando rimagojaganzanda na ramainda rigando na ramagunda rebegama ilabo rigadaria rabagojanda na ramainda rigadaria rabagozinde ribagojaganda na ramainda. Siba yeyote katika maisha yangu ya huduma, siba yeyote katika maisha yetu ya biashara, siba yeyote katika maisha yetu ya kifamilia, Mungu wa majeshi akutane na moto katika jina la Yesu wa Nazareti. Rakanda na ramaindo ya rababo rikando na ramakusinda rebekama ilabo rababo jaganzanda na ramainda rigando na ramagazanda na ramainda rigadaria rabagozinda rikatoria rabakoshanda. Chochote kilichofanyika kwa lengo la kuharibu hatima yangu ama hatima ya familia yangu ama hatima ya kanisa hili, ninakiharibu, ninakianal, ninakivunja, ninakigeuza, ninakibatilisha, ninakiharibu katika jina la Yesu, nikitamka kwamba kisifanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekotari arababosa rikanda na ramainda remendo rabagojanda regodaria rabagozinde rigabagozinde rabagojanda. Huna mamlaka juu ya watoto wangu, huna mamlaka juu ya mke wangu, huna mamlaka juu yangu mwenyewe. Wewe mbadilisha hatima, Wewe mwizi wa hatima, katika jina la Yesu, roho zote nyuma ya ubadilishanaji huo wa kiovu ninazibatili, ninazipiga, ninakuja kinyume nazo, ninazipinga. Ni kwa damu ya Yesu, ni kwa jina la Yesu. Rebo shakando na ramainda rikataria rababo horia baba shakando na ramainda rekonda na ramainda. Ule utukufu niliokusudiwa kuwa nao kabla sijazaliwa, ule utukufu niliokusudiwa kuwa nao kabla sijazaliwa, ule utukufu niliokuwa nao ulioko katika moyo wako, ile mipango uliyokuwa nayo juu ya maisha yangu kabla sijakuwako, kwa habari ya huduma, kwa habari ya familia, kwa habari ya maisha yangu, ninaomba ya kwamba ikawe, ninaomba ya kwamba ikawe katika jina la Yesu. Ninatamka kwamba ikawe, na yeyote anayezuia akutane na moto wako, yeyote anayezuia akutane na moto wako, ni katika jina la Yesu. Rikataria rabakosinda rekonda na ramainda Rebeka maikando na ramainda rikataria rabakosinda. Ninaomba ile afya yangu niliyopaswa kuwa nayo katika jina la Yesu. Umesema utarejesha afya. Mungu wa mitume na manabii, afya za watu wako zirejee, wawe na afya ya mifupa, wawe na afya ya nyama zao, wawe na afya ya akili, wawe na afya ya uzazi katika jina la Yesu. Ninarejesha afya namna yoyote ilikoharibika, namna yoyote ilikoibwa, namna yoyote ilikoharibika, katika jina la Yesu. Natamka urejesho wa afya, ninatamka urejesho wa akili, natamka urejesho wa kibali, natamka urejesho wa wema wako ndani ya maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti. Rikanda na ramaindo remezogando na ramainda rigadari arabagojanda remegozigende na remeinda rikatari arabakosinda. Ninakataa, ninakataa katika jina la Yesu badiliko lolote, badilishano lolote. Najua haikuwa mapenzi yako niwe katika kuwa chini, niwe chini wakati nilipaswa kuwa juu, niwe mkia wakati nilipaswa kuwa kichwa. Katika jina la Yesu nakataa, ninakataa magonjwa, ninakataa magonjwa, ninakataa mauti ya mapema, ninakataa kushindwa, ninakataa umaskini. Hayo hayakuwa mambo ulionikusudia katika jina la Yesu. Oria bakoshanda na ramainda rikataria rababosa rekotaria rabakosinda. ChemiChemi za Uzima ni kanisa ambalo wewe ulikusudia liwe kanisa la maelfu, liwe kanisa la wenye uwezo, liwe kanisa la wenye nguvu katika jamii, liwe kanisa la watu wanaomshinda ibilisi, liwe kanisa la watu wanaotembea na neema yako katika jina la Yesu. Mbadilishano wowote ukaleta jambo jingine, ninaukataa katika jina la Yesu. Baba, jioni ya leo niko mbele zako nikiomba rehema, nikiomba masamaha kwamba wakati mwingine tumekuwa wavivu, wakati mwingine tumelala, wakati mwingine tumejisahau na adui akapata nafasi ya kupanda magugu. Mungu Baba, tusamehe tulivyoweka nafasi, tulivyoweka njia, adui akapata nafasi ya kupanda magugu katika maisha ya watu. Mungu Baba, ninajua wanapaswa kuwa na afya, ninajua Baba wanapaswa kuwa na uwezo, wanapaswa kufanikiwa, wanapaswa kuwa na neema yako. Mungu wa mitume na manabii, utusamehe tulipojisahau, utusamehe pale tulipolala, lakini sasa Mungu tumeamka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunasema hapana, huo mkono wa uovu unaoiba utukufu, utukufu wa kanisa hili, nasema rejesha, rejesha mara saba, rejesha mara saba katika jina la Yesu. Miaka iliyoliwa na nzige na tunutu, miaka iliyoliwa na madumadu na parare, nasema ikarejeshwe, irejeshwe mara saba, irejeshwe mara saba. Maana anayeiba Anapaswa kurejesha mara saba. Ni katika jina la Yesu. Rikataria rababo rababosa kanda na ramainda. Natamka urejesho wa utukufu wa kanisa hili ulivyotakiwa kuwa kabla kanisa halijakuwako, kabla misingi ya dunia haijawekwa, katika jina la Yesu. Chochote cha giza kilichofanyika au kilichokusudiwa kufanyika kikasababisha jambo, ninakibatili, ninakiharibu. I undo all witchcraft works. I pray, I desire, I call upon your power, I call upon your grace, I call upon your power, I call upon your grace, I call upon your grace, I call upon your mercies to rest upon every man, upon every woman, and make them what they were meant to be in the name of Jesus, the Son of the living God. Rikataria rabakoshanda, remekoshakonda na ramakunda, rikataria rababosa, rekotaria rabakosinda, rekotaria rababoho. Moto we juu yako, destiny exchanger, moto we juu yako, destiny thief, katika jina la Yesu. Rikataria rababo, oriamando na ramakosinda, hawatafunikwa tena. Natamka urejesho, hawatafunikwa tena, haitakuwa imeibiwa tena. Natamka urejesho, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramando na ramakunda, rikanda na ramahindo, ariamando rababosa, rebebosha kando na ramakunda, rikando na ramainda, remezende na remeindo, robobozaganda na ramainda, rigata yarabagozinda, riganda na ramagunda, remejogamagozinda, rigata yarababo, oriababosaka, rikataria rabakosinde, rikanda na ramainda, ramajoganza na ramainda. Ninasema hapana, maisha ya mtu mwingine yasiwe katika maisha ya mtu mwingine, maisha ya mtu mwingine yasiwe katika maisha ya mtu mwingine, nafsi ya mtu mwingine isiwe katika nafsi ya mtu mwingine. Natamka urejesho, natamka urejesho, nabatilisha mipango ya giza, nabadilisha hiyo miamala, ninairejesha ikawe vile ilivyotakiwa kuwa katika jina la Yesu. Rikando na ramakunda, rikataria rabakosinde, rikando na ramakunda. Hiyo transfer ya kishetani ninaibatili na kuiharibu. Ninaita mkono wako Baba, mkono wako, naita nguvu yako ikarejeshe vyote ambavyo ibilisi ameiba katika maisha yetu katika jina la Yesu. Rikando na ramakunda, remendoria rababosa, regotaria rabagozinde, rigataria rabagojanda, regozige derebegozanda, remejogamagozinda, rikataria rababo, oriababoshaka, rekesekete, rekotarkabokasika, rikataria rabakosanda, ramabosha kamama, rikandona ramainda, ramabosa, ra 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 raka seke sekoka kapo sakiria riakotaria makoshaka rekotaria rababa, katika jina la Yesu. Wewe mwizi wa fedha yangu, na kuamuru rejesha. Wewe mwizi wa utukufu wangu, na kuamuru rejesha. Wewe mwizi wa nafasi yangu, na kuamuru rejesha. Wewe mwizi wa nafasi ya mtu huyu, na kuamuru rejesha katika jina la Yesu. Yeyote uliyemwibia mahali hapa, nasema urejeshe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondariarababosa, rekotariarabakosinda, rikatariarabakosanda. Rejesha akili zangu, rejesha familia yangu, rejesha maisha yangu, rejesha fedha yangu, rejesha upako wangu, rejesha neema yangu, rejesha, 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 rejesha kibali changu, rejesha upendo wangu, rejesha kila kilichokusudiwa. Restore my virtue, restore, restore, restore in the name of Jesus. Oriabakoshanda, Rikatoriarabakosinda, Remendoriarabagojanda, Rekosinda Rebeka, Maikapakosinda, Rikatariarababo, Ondariarabagosinda. Rejesha biashara ya mtu huyu, Rejesha ndoa yake, rejesha huduma yake, rejesha nafasi yake ofisini, rejesha kibali chake, rejesha uwezo wake, rejesha uwezo wake, rejesha vipawa vyake katika jina la Yesu. Rekotariarabakosinda remenderebe kamailabo oriamandorababo rimandorababo zaga rigatariarabagosinda rigatariarababa oriababozaga rebogajagamagosinda rigatariarabagosinda rikatariarabakoshando remesinderebeka maikapakoshakando naramainda rikatariarababo oriabakosinda remeshokando naramakula rebobosika rikatariarababo oriababosaka rekotariarababo rebebozaka rakatariarababa rikatariarababo rababo zikenda naramainda rekontana ramakunda rikantana ramakunda remegoja gamagozinda rikataria rababa rekotaria rabakosinda rekonda naramainda remedoria rabagozinda rikataria rababo rababo kasanda rikataria rababa rakatoria rababo oriaboza ragadaria rababa rigadori magozinde rigadaria ramagojanda remegozinda rababa oriababo zige rigadaria mando rigadori bagoziga regodira bogaziga yegezoga boga jege rigadaria mandori magozinde rikataria rababa ariamanto narimakosinde rekonta naramakunda rikataria rabakosindi anderebeko shakando naramainda rekonta naramakosinde remeshokando naramayanda anderebeko shakando naramainda remezokando naramainda rikataria rababa oriababo haria ra riaba riga aza za zaga riga riga rebeoza riagazo rigatoriama rikamamo yamambo yakanda rezoga rigadaria rababa yebeboza rigando naramahinda anderebe kamailabo oyamando naramakusida rikataria babo ayabakoshika rikasokataria rababa. Natamka urejesho, urejesho wa mume wa mtu huyu, urejesho wa mke wake, urejesho wa upendo wake, urejesho wa uzazi wake, urejesho katika jina la Yesu, urejesho wa huduma yake, urejesho wa fedha yake, urejesho wa ajira yake, urejesho katika jina la Yesu, urejesho wa akili yake, urejesho wa uwezo wake, urejesho wa mali yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka kwako, ewe mwizi, ewe mharibifu, ewe muuaji, huna mamlaka ya kuwa viungo vya watu wa Mungu, huna mamlaka ya kuwa akili zao, huna mamlaka ya kuwa vipaji vyao. Ninakuamuru rejeshe, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejesha, rejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Andarababosa rikatariarababosa rekendene meinda hantariarababo gondariarababo shakandana na mainda. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. O kataria rabakosinda rikataria rabakoshanda, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba usimame tumalizie maombi yetu, muda wetu hautoshi, lakini nataka unifuatishe. Sema maneno haya: Ee Mungu wa uweza, nifanye vile Wewe ulivyokusudia mimi niwe wakati unaniumba, nirejeshe katika mpango wako wa mwanzo katika jina la Yesu. Lile kusudi lako maishani mwangu litimie. Ile nafasi uliyotaka niwe nayo katika jamii, katika kanisa, katika serikali, katika ofisi, ile nafasi uliyotaka niwe nayo, ninaomba iwe katika jina la Yesu. Na ile kazi uliyotaka nitende nikiwa duniani, ile kazi uliyotaka nifanye na neema ya kuniwezesha kuifanya, ninaiomba iwe juu yangu. Chochote kinachoiondoa, chochote kinachoichelewesha, Baba, mkono wako uwe juu yake katika jina la Yesu. Ninaomba ile picha uliyokuwa nayo wewe kuhusu maisha yangu kabla sijatokea duniani, hiyo ndiyo iwe, hiyo ndiyo itokee, hiyo ndiyo nionekane kwa jina la Yesu. Natamka muonekano wangu, natamka nafasi yangu, natamka mali yangu, natamka jina langu, natamka heshima yangu, namna ilivyotakiwa kuwa katika ulimwengu huu, sawa sawa na mpango wako, hivyo ndio iwe katika jina la Yesu. Chochote kinyume cha hapo ninakikataa, ninadai iliyo nafasi yangu ambayo hiyo ndio nimerejeshwa kwa nguvu ya ufufuo, kwa nguvu ya wokovu ndio upata. Ninaamini, ninapokea kutembea katika ukamilifu, maana nina upya wa uzima katika jina la Yesu. Nitembee na kuishi katika mamlaka niliyokusudiwa, nitembee na kuishi katika mali niliyokusudiwa kuwa nayo, nitembee na kuishi katika afya niliyokusudiwa, nitembee na kuishi nikiwa na akili na uwezo niliyokusudiwa kuwa nao. Chochote kinyume cha hapo ninakataa. Sasa shetani, sikia maneno haya. Huna mamlaka juu yangu, huna mamlaka juu ya afya yangu, huna mamlaka juu ya maisha yangu, huna mamlaka juu ya uchumi wangu, huna mamlaka juu ya watoto wangu, huna mamlaka juu ya ndoa yangu, huna mamlaka juu ya huduma yangu. Namna yoyote ya kunifanya duni ninaikataa, nami nakuamuru shetani, toa mkono wako katika chochote kinachonihusu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Bwana uwe juu yako wewe na juu ya watendakazi wako wanaotafuta kubadili hatima yangu, wanaotafuta kuiba hatima yangu, wanaotafuta kuiharibu hatima yangu, wanaotafuta kunifunika nisionekane. Katika jina la Yesu ninaharibu, ninaharibu kwa moto, na kuja kinyume na wewe kwa moto, na kuja kinyume na mapepo yote kwa moto, katika jina la Yesu. Hebu omba mwenyewe dakika mbili tatu. Rikataria rababosa rekotaria rababa yakanda na ramainda remezogando na ramainda regotaria rababo oriabagojanda regozigedarebego rigadaria rabagozinda anderebekoshando rikansantariama remezindaria rabagozika regodaria gadida rigadoria gabagoziga regodarigamagozanda remegozindoria rabagojaga regodirabugazinda yegodaria Rikantona ramakosinda rekonta naramayando remesinda diarabakoshika rikatoria bakosinda rekonda naramainda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunaamini. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Soma Isaya 43. Isaya 43. Okataria rababosha rikanto na ramakosinda. Anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umekombolewa, vidai vitu hivi ninavyosema, usitulie mpaka utukufu wako uonekane. Usitulie mpaka maisha namna moyo wako unavyotaka iwe, kwa sababu unajua moyo wako unajua maisha unayotakiwa kuyaishi, ila mazingira yanakufanya kubali tu, watu wote ndio wako hivi. Lakini ulivyokuwa mtoto ulikuwa na mambo unayosema. Ulikuwa unasema nikiwa mkubwa, nikiwa mkubwa, baadaye ukaja kudhani huo ulikuwa utoto. Hapana, pale ndio ulikuwa unamjua Mungu, pale ndio ulikuwa unajua Mungu anavyoweza kufanya kwako, ila matukio yamekufanya ukate tamaa. Sasa rudia maono yako ya utotoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka uwe. Usitulie mpaka hayo maono uliyokuwa nayo utotoni yatimie maishani mwako. Kama ulikuwa unawaza kuwa na magorofa, uwe nayo. Kama uliwaza kuwa na masemitrela, uwe nayo. Kama uliwaza kuwa na mandege, uwe nayo. Kama uliwaza kuwa na huduma na hubiri duniani kote zaidi ya Bonnke, ukawe hivyo. Kama ulikuwa unatamani kuwa mhubiri zaidi ya kina Benny Hinn, ukawe hivyo. Bwana akafanye chochote ambacho shetani amekifanya hapo katikati, hakiwezi kuzuia. Kwamba ulienda shuleni ukapata mimba ukaacha kuendelea, ukajikataa, ukadhani hutaweza, sio kweli. Kwamba ulienda shule hukuweza kumaliza, sio kweli kwamba hutaweza kufanya mambo makubwa. Kwamba wazazi walifariki kabla hujawa mkubwa, sio sababu ya kwamba hutakuwa vile ulivyotakiwa kuwa. Wewe ng'ang'ania kwa jina la Yesu, ng'ang'ania hata kama watu wamekukataa, hata kama wamesema huwezi, yeye aliyekuumba amesema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukipita kwenye maji yuko pamoja na wewe, hata ukipita kwenye moto yuko pamoja na wewe, kwa maana wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa thamani. Haleluya. Sema mimi ni wa thamani. Hata kama ulikuwa na mchumba hakukataa, sio kwamba thamani yako imepungua. Hata kama ulikuwa na mume hakuacha, sio kwamba thamani yako imepungua. Hata kama ulikuwa na kazi ukasimamishwa, sio kwamba wewe uthamani wako umeondoka, na kusudi la Mungu halitaacha kutimia kwa sababu tu ya hayo yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usikubali chochote chini ya kinavyoahidiwa katika neno la Mungu. Dai. Na mimi nakuagiza mara nyingine tena, inapofika saa 8, inapofika saa 7, sio wakati wa kulala. Amka, omba. Siku moja nilikuwa naongea, nilikuwa nimekasirika, ila lengo langu lilikuwa ninataka watu wapate hasira pia. Yaani unakuta wewe unaweza kabisa maisha yako yako duni, halafu ndio unalala sana. Hivi kweli unakuwa na akili sawa sawa? Yaani mambo yako yako duni, unalala sana. Ndio unavolala ndio wanapanda magugu. Unashangaa unaenda unakuta bosi wako kabadilika. Si amepanda magugu adui bila wewe kujua. Unavorudi nyumbani unakuta na mke wako naye anasema sitaki kukaa na wewe. Magugu yamepandwa. Wewe unatakiwa kuomba. Sawa sawa, wana wa Mungu. Uombe na Mungu atafanya kitu. Tuendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile unavyoomba unatukumbuka na sisi watumishi wa Mungu tuliowekwa kwa ajili yako, unalikumbuka na kanisa, kwa sababu hatima yako imefungamanishwa na kanisa. Kanisa lako lisipofanikiwa na wewe hautafanikiwa. Kanisa lako likifanikiwa na wewe unafanikiwa. Hivyo ndivyo ilivyo.
Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa maombi yetu leo. Siku ya Alhamisi tutakuwa na mafundisho machache, lakini tutapata tena muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii wiki itakuwa tena ya maombi kwa namna hiyo. Hatutafanya kama wiki iliyopita, lakini tutaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kuomba mpaka mambo yabadilike. Na inawezekana mimi nakuelekeza kwenye mambo ambayo labda hayahusiani na maisha yako. Wewe omba yale ambayo unaona yanahusiana na nini? Na maisha yako, mpaka utukufu uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka utukufu uonekane. Mungu akubariki. Baba, tunasema asante kwa haya tuliyoyaomba. Tunajua ume.